Wow, just look at these beautiful shoes, open shoes, mainly for ladies. You can look at this one. Eh? Now size, this size what? 30?
39.
Eh?
39.
39, size 39. Can you imagine? Eh? Very, very beautiful. Look at this.
Ukitaka wholesale retail zote.
The design, the design. So it's all about the art. Niko na mwenyewe hapa, eh? The one in charge.
Yeah.
Vipi bwana mtu yangu?
Ah, fresh sana.
Yes.
Wananiita Renson Ben, ukienda pale mtandaoni vile Facebook unajiita Renson Ben Mwasa.
Naweza ipata kwa kwenye Facebook nione saizi.
Sahi sahi tu. Renson Ben Mwasa.
Renson Ben Mwasa.
Mwasa. Niko na akaunti mbili hapo, ingine inaitwa BenWaLeo. Hiyo pia huwa natumia.
So unaweza ispell hiyo Mwasa. Ni M?
MWASA.
Aha. So hapa nini endelea mti yangu? Naona hapa
Hapa ndo huwa natengeneza hizo bidhaa, nachukua materials zangu kutoka Malindi, hizo mangozi, hapa ndo nafanya hizo vitu zote, finishing nafanya hapa hapa tu.
ngozi, where do you get them from?
Ngozi nachukua Malindi.
Za ng'ombe.
Huwa zinatolewa Nairobi kwenye industry, zimekuwa manufactured, ndo tunachukua Malindi, alafu ndo tunafanya hiyo finishing, tunakatakata, tunatengeneza hizo viatu sasa.
Maji. Ehe. Ah, this is great. No, hii kazi umeifanya kwa muda gani? How long that is?
Sasa hii niko na mwaka wa 4, nilijua kutoka ile mwaka wa corona, hiyo ndo nilikuwa idle, niko nyumbani ndo nikaanza kufanya fanya hizo vitu mpaka nikajipata nishakuwa makini.
Oh. Ehe. Aha. Ulijifunza, nani alikufunza haswa, nani kilichokuvutia?
Mi bro wangu ndo alikuwa anauza Mombasa, sasa yeye alikuwa akiniletea nikiuza, lakini ile after corona, kwa sababu nilikuwa nashona hizi beads, hizi maua, hizo ma decoration kuzisafirisha, wakati corona ilikuja nilikuwa sizisafirisha zile material maua zifike Mombasa, so I had to start.
Ehe.
Nikaona heri nijaribu, ndo nikaanza polepole mpaka nikajipata ni imeingia kwa damu, nimeshika tu hivyo hivyo.
Ah. Naona bwana, hebu tueleze sasa nini haswa huwa inaendelea hapa hivi?
Sasa hapa niko na hii mashine hapa, hii inaitwa grinder.
Grinder machine.
Hii inaitwa inafanya finishing ndo anafanya. Lakini kuna mashine nyingine cherehani hapa ndo sijapata, lakini still niko na hii wewe wanisaidia kwa sababu natumia kwa jirani, nafanya hiyo kuzungushwa uzi, alafu hapa nafanya na finishing na hii inaitwa grinder.
Oh, sasa hii ndio inadili sehemu gani?
Hii ni kazi yake ni ya mwisho, alafu kuna hii nyingine hapa, hii inaitwa stamp.
Stamp.
Hii inafanya hiyo decoration unaona kwa hiyo kiatu ya brown hapo.
Aha. Ehe, ipi hiyo?
Hii decoration inafanyika kwenye hii.
Oh, decorations. Oh.
Hii decoration ndo natumia ile machine pale.
Na stamp.
Inaitwa zigzag.
Ah. Oh, zigzag. So design unaunda kutegemea na maarifa yako as an individual or what?
Kuna zenye naletewa, zingine nafikiria mimi mwenyewe venye na seti ndo inatokelezea juu. Kila mtu anafanya hii kazi, kwa hiyo lazima ufanye kitu ambayo inatoka tofauti na wengine.
Aha. Inauza eh. You see?
Hapo ndo unaweza fanya maneno vizuri.
Yeah, you call him a cobbler or nanua nyingine. Shika hii, chukua hii. Shika hii. Ah, this is great. You can see. Sasa hebu tueleze hizi kwa ujumla ni gana gani, pesa ngapi, ndio labda pengine mtu anaweza akiona anaweza kuja kutafute.
Hapa hizi viatu nauza 650 ndo bei nauza, bei ya retail. Lakini mtu akitaka wholesale huwa anauza 450.
Wholesale in terms of dozen.
Ya kuanzia pea 10 hapo ndo nauza.
Aha. Yeah, look at this. You know, very very beautiful how it is, man. Angalia hii pia kwa warembo. Mi wife wangu anavaa I think ni 30, 42. Nitamtuma mwenyewe aje aangalie na design yake.
Sasa inakubalika venye anaweza kuja jieleza na kutengeneza ile design anataka.
Okay. Pia kuna wanaume?
Wanaume pia huwa zapatikana. Sasa nimebaki tu na hizi pia kwa sababu kuna hizo market zenye huwa natembea, hizo open air market.
Okay.
Sasa nikienda huko wengi sana huwa wananunua kwa sababu kule kuna watu wengi wamejaa, lakini hapa ni watu tu wale mmoja mmoja anatembelea.
Oh. Okay.
Sasa kwa siku, kwa wiki huwa kuna market tatu huwa natembelea, Monday, Tuesday and Saturday.
Where and where?
Monday niko Tezo kuanzia saa 8 mpaka 12, alafu Tuesday niko Matsangoni kuanzia saa 8 hapo mpaka 12, alafu Wednesday, Thursday and Friday ndo huwa nashinda hapa full day.
Lakini on Saturday ikifika kitu saa 7 naingia Mkoroshoni pale kuna market. Ndio watu wafanya hizi.
Ah. Na watu wanazibeba wanafunzi, kuna university hapa.
Watu wengi huwa wananunua.
Wanafunzi wako hapa bwana, university, Pwani University.
Wako kabisa, huwa wana promote sana.
Aha. So unajua ni eneo la kazi, naona hivi manini.
So na hizi vitu zimekatwa hizo ma reject na rusha hizo matakataka hizo.
Ingawa bado naweza zitumia kwa njia moja ama nyingine.
Hizi haziwezi tumika tena kwa sababu ni zile za mwisho kabisa.
Okay. Ehe, na sasa kushika hivi. Ehe, na umesema machine
Hiyo inaitwa grinder hapo.
grinder. Aha. Wow, this is great. Na unaona kuna glue pia.
Kuna glue hizi ndio watu watumia hizi.
Hii pia watu wanavuta sana bana. Ama
Wale mateja ndio tushasikia wanatumia, lakini hizi huwa ziuzwa kwenye hizi vitungi.
mateja. Okay.
Lakini kama una uwezo wa kununua hiki kitungi ndio unaweza kununua kwa chupa, kwa sababu hii huwa iko more expensive, lakini kama una uwezo mwenye duka anaweza kupimia kwa chupa akakuuzia.
Yes. Aha. Okay. So tuseme kuna faida zake ama kwa mtazamo kwa hii kazi.
Faida ziko, hakuna mwenye anafanya kazi ambayo haina faida, lazima ufanye kitu yenye inakupaka kitu.
Eh. But you look young. Ina shule umeanza lini bado? Unajua nakuona naona bado kijana mdogo sana bana.
Bado kijana mdogo kabisa.
Aha.
Shamaliza tu shule mwaka 2016 hapo.
Okay.
Hiyo form 4.
Wapi huko?
Godoma High School Bamba kule. Hapa Kilifi County.
Obamba. Ah, ndio nyumbani ama?
Nyumbani ni Chumani, nishachosoma pale Chumani Primary.
Ah.
Ndo baada ya hapo nikajiunga na Godoma High School.
Aha. Ah, umenifurahisha sana kwa kazi nzuri. Mazee kujituma, kujiamini. Unajua hii kazi, kidogo nikushikie. Hii kazi wacha nikwambie uende mahali kama Marekani. Kazi za mkono hizi. Wewe ni tajiri zaidi ya daktari hapa Kenya. Yes, that's the reality. Kaka mpambanaji, kaka mchapakazi.
Renson Ben, Renson Ben.
Anaitwa Remso.
Ben. Renson Ben, bidhaa zangu wanaita Renson Ben Products wale.
Aha, mpambanaji anafanya kazi kubwa, kazi ya ufundi, yani mtaalamu wa kutengeza viatu. Hata watoto unaweza tengeneza.
Ngozi. Kwa mtoto kwa mfano kama hii hapa, bidhaa kama hii ya mtoto.
Aha. Oho, hela ngapi hiyo tena bado?
Hii ni 400.
Kwa bei ya customer.
Hiyo bei ya customer. Kama huyu mtoto hapa naona anaweza.
Zuri, unaweza vaa viatu? Hebu pima tuone.
Try this one.
Try that one. We see.
Very smart.
Very, very smart. Is it smart? Is it comfortable? Wow. Inamtosha kweli? Unajua na mguu ndefu.
Huko nyuma ndo kumebaki mahali kidogo.
Mguu wake umetoka nje.
Kisigino imetoka kidogo.
Oh, so watakutengenezea nyingine unakuja kuchukua sawa? Yeah. Nadhani itakapokuwa tayari nitaikujia. Now that I know the place. Hata mama yake pia vile vile. Mama yake unajua ni waizi. Nitamuelekeza tu.
Sawa sawa.
Nitamuelekeza tu aje aone ni aje. So ni Benson Kombe. This is your name? Aha. So people can order. Waambie YouTube unapatikana wapi ama unaweka YouTube?
YouTube sina, sijafungua huko. Lakini Facebook ndo niko na akaunti mbili hapo, moja inaitwa BenWaLeo, nyingine inaitwa Renson Ben Mwasa.
Facebook?
Hizo ndo akaunti natumia.
Namba ya simu
Namba ya simu naweza ni follow mpata kwa WhatsApp +254 769 156 352 +254 785 39 4683.
+254.
Hizo ndo namba unaweza nitrace kwa WhatsApp na tukaongea, tukafanya biashara kwa biashara, kwa masherehe, kwa retail ukitaka hizo vitu nang'arisha watu kwa masherehe pia.
Aha. Yes. Aha. Ah, muhimu sana bana. Ndio vitu ambazo tunazungumzia hizi. Yeah. Wow. Hii lazima bana kwenye Bonga Tube. Kwenye sherehe, harusi mbalimbali.
Kwenye sherehe harusi zote wanafanya.
Aha.
Ile design mtu anataka ndo namfanyia based on ile color wamechoose.
Okala. Oh, ni different. So ni ngozi ya ng'ombe, ngozi ya punda, ngozi ya ngamia.
Ngozi tofauti tofauti.
Ngozi gani hasa unatumia?
Hizi ngozi ziko kama hiyo ya ng'ombe, kuna hizo zingine umetaja sana, ngozi ziko aina tofauti tofauti.
Tofauti. Aha. Na Naona kuna nyingine hapa pia ni kama
This looks so nice. Plain lakini imetumia tu hapa mbele kidole tu hapa.
very nice. Yes. Na population ya watu hapa tukirejelea customers especially wanafunzi, nazungumziaje?
Wanafunzi sana sana huwa nawapata kwa masoko hizo nimesema, lakini hapa ni ule tu moja moja anajua Renson Ben huko mahali fulani ama vipi, unaweza pigiwa simu tu nashuka, unaulizwa na nataka vya ama mtu alinunua akaenda, alafu mwingine akaona ndo analeta mwenzake.
Na pia kuna nini KMTC around, si ndio?
Yeah.
Aha. Ah, nakushukuru sana Ben kwa kazi nzuri, endelea na upambanaji bana, tazidi kuonana.
Karibu sana, karibu sana. Sasa
Tupo Kilifi hapa stage 2.
opposite Tahmeed Booking Office.
Opposite
Tahmeed Booking Office.
wakiingia ndani hapa tu.
Ukiingia ndani hapo kuna NAEKENA next ndo niko Renson Ben Products.
Oh, just the opposite inaikana hiyo. Inaikana hiyo.
Opposite.
Maeneo yetu haya bana. Ah, safi bana. Shukrani za dhati. Ni Bonga Tube.
Karibu sana.
Una kila sababu ya kusubscribe na kupata madini kweli kweli. Mjasiriamali, mpambanaji, mtafuta riziki kwa njia iliyo halali. Renson Ben mwenyewe.
Ya, ndo mimi au sio?
Asante sana.
Karibu sana mtu Simu iko
Uko na simu hapo? Tuangalie hapo, unaweza tafuta Bonga Tube. Zu. Zu. Umechoka?
kwenye YouTube.
Twende YouTube. Bonga Tube, tafuta Bonga Tube. Bonga Tube hapo bwana. Halo? Lizima hii simu yangu ina shida. Subscribe. Nishaitekeleza. Niko na hii nimeicharge kiasi. Ameenda. Zile vitabu aliniandikia ndio nimempatia vitabu 11 na kadhalika kadhalika, nikamwambia aenda pambani. Okay, sawa. Baadaye wacha nirudi nyumbani kwanza. Oh, umeiona eh?
Nimeiona ndo.
Kama hiyo jamaa alikuwa anatengeneza kuku pale, kuku choma pale Kibaoni eh?
Okay.
Unaona delicious, very delicious roasted chicken.
Chicken.
So ukiangalia hapo jamaa na katakata bana, nikanunua nikatafuna na kuku choma kwa sima. So yako pia lazima ifanye nini? Inogeshwe mzee.
Vizuri, nitafurahi.
So tafuta pia Habari 254. Habari 254. Habari 254. TV, TV hapo. Hii hapa, tafuta
Hii hapa.
Subscribe. Sasa kuna mambo mengi sana yanaendelea. Matukio mbalimbali, anything, Ni kama CNN hii.
Yeah.
Sawa, asante sana mwanangu, hapa kidogo na njaa, wacha nimfanikishie.
Sawa sawa.
Shukrani za dhati wa fiti.
Sawa, karibu sana.
Asante sana Bonga Tube.
Na unaitwa nani Bonga mtu wangu?
Naitwa Michael Were Muhusia.
Karibu sana.
Tafuta hapo kwa Facebook Michael Were Muhusia. Michael Were. Zo. Tuende ukale sawa kidogo tu. Shika hela hivi usipotee. Were Muhusia. K Muhusia K K K K Mukei hapa kuna
Hapo kuna K
alafu rudi nyuma S I
S I.
I A A H. Haya, ziko mbili, kuna hii na hii, add friends, okay. Then hii nyingine una follow bana mtu yangu. Mambo rahisi sana kupata utambulisho, unaelewa eh? Sawa, asante bana.
Sona kama hizi zangu hapa tayari pia BenWaLeo ndo hizo vitu nimeweka.
Oh, Ben wa leo. Oh, yes. Sawa, watu wa follow hiyo page pia Ben wa leo.
Ben wa Leo.
Utaifuata. Shukrani za dhati. All the best.
Karibu sana.
Twende. Twende ukale kuku bwana mtoto. Asante Ben, eh?
Perfect.
Thanks.
Karibu sana.
Okay. Yeah. Mtu yangu.
Wewe Som. Nimekuona.
Amenifaidi hapo sana pakubwa.
Amekufaidi, eh?
Eh.
Mazee pamoja.
Asante.
Pamoja.
Haya.
Toto. Bye.
Haya, twende. Twenzetu. Tumemaliza majukumu, sasa ni kwenda kutafuna. You can see the artistic. Muhimu sana. Ni aje? Very, very nice.